Njema Bwana, haleluya. Oh, nitafurahi nikifika mbinguni, nitaingia
Lango lake na sifa moyoni.
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe, kweli nitasema,
Nitasema ni siku njema
Bwana ameifanya. Haleluya.
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Mimi nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni, nitaingia oh, lango lake
Nitaingia
Na sifa moyoni.
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe, mimi nitasema, sema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni, nitafurahi, nitafurahi
nikifika mbinguni.
Oh, tutafurahi,
Tutafurahi tukifika mbinguni.
Watakatifu tutafurahi tukifika mbinguni.
Ni kweli kwamba wengine hawapendi kufika mbinguni, ndio maana waimbi, eh?
It is truly that many people don't want to go to heaven because they do not want to sing this song.
Dad, imba tena hapo kamwimbo Nitafurahi
Nikifika mbinguni, nitafurahi.
Haleluya Bwana, nikifika mbinguni.
Oh, nitafurahi,
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Kumuona Bwana.
Oh,
Yes.
Oh, nikifika mbinguni.
Kupanguzwa machozi. Haleluya.
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Mimi nitafurahi,
I will be happy if I see Jesus.
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Mimi nitafurahi,
Nitafurahi nikifika mbinguni.
I'll be happy
Kuishi naye milele, nitafurahi.
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Haleluya. Kumuona mfalme wangu
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Kumuona Mwokozi,
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Kumuona kichwa cha kanisa.
Nikifika mbinguni.
Oh, watakatifu watafurahi,
Tukifika mbinguni.
Oh, nitafurahi, nitafurahi nikifika mbinguni.
Pigia Yesu tena makofi.
Clap for the Lord.
Pigia Kristo makofi.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Jamani, furaha ipo.
Is there happiness?
Basi andaa Biblia yako
Open your Bibles
tuweze kukula chakula cha watoto wa Mwenyezi Mungu.
so we may be fed the food of our Lord Jesus Christ.
Neno linasema kwamba mwanadamu hawezi kuishi tu kwa chakula,
The scripture says we cannot live only by food, by bread,
bali kwa kila neno
but by every word that comes from the Lord,
linalotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu.
that comes out of the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi leo tutakwenda kuongea maneno machache
Today we're going to speak few words,
na baada ya hayo maneno tutarudi tena kwenye maombi.
and afterward we will continue praying.
Tutakwenda kuombea watakatifu ulimwengu mzima.
We are going to pray for the holy ones through the whole universe.
Those who cannot pray for themselves.
Wale ambao hawawezi wakajiombea.
So we are going to pray for them.
Kwenda kuwaombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo akasema kwamba mamlaka yote alipewa yeye.
Christ said that he has been given authority, all the authority.
Fungua Biblia katika kitabu cha Mathayo,
Open your Bible in the book of Matthew.
Matthew
Matthew.
Matthew 28:18. I thought I brought my Swahili Bible. Mamlaka yote alipewa Kristo.
Christ was given all the authority.
Tuko tayari? Matthew 28:18.
Tunasoma Mathayo sura ya 28 na mstari wa 18. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So today
Leo
I want you to understand the Jesus that you are working for
ninataka umuelewe Yesu Kristo unayemtumikia
in order for you to fight very well.
ili upate kupambana kabisa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Here is Jesus talking here.
This is our Lord Jesus Christ. Oh, ni Bwana wetu Yesu Kristo anaongea hapa.
He said, please read again.
Tunasoma Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Endelea ndugu.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Okay. Haleluya Yesu. Na kuwafundisha yote ambayo niliyowaamuru nyinyi.
And teaching all teaching the new disciples what I have commanded you.
In English said, teach those new disciples to obey all the commandments I have given you.
Amen.
And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Hallelujah, yes.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah,
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
This is good.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. You know, today is one of those days
Leo ni siku kama vile
I always want, when I'm here,
wakati ninapopenda tuwe mahali hapa, ninataka nilihubiri neno la Bwana, lakini siwezi nikajifunga, siwezi nika.
I just want to preach the word of God. But sometimes I cannot force. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Who believe this?
Ni nani anayeamini haya?
How many people believe it?
Ni nani anayeamini?
Man, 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 man,
Hallelujah. Hallelujah Bwana, hallelujah.
That's Jesus.
man, man. Right.
Huyu ni Bwana Yesu Kristo.
That's our Jesus.
Huyo ni Bwana wetu.
He said, be sure of this.
Akasema
That's right.
Hallelujah, one. I will be with you until the end of the age.
nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa miaka.
That's right.
That means even if I stop breathing today, even in the grave, hallelujah Bwana, he will be with us.
Inamaanisha hata kama nikiacha kupumua leo, hata kama kaburini, atakuwa
That's right, sir.
Hallelujah, yes.
pamoja nasi.
Amen.
Even in the sickness, hallelujah, he will be with us.
Hata katika magonjwa, yeye ako pamoja nasi.
That's right.
Even in the challenges,
Hallelujah. Hata katika vita vya kipimo, atakuwa pamoja nasi.
he will be with us. Hallelujah Bwana. Because he said, mamlaka yote nimepewa mimi.
Kwa maana alisema, I have been given all the authority.
Sasa kama anakaa ndani mwetu, hallelujah Yesu, hiyo inamaanisha kwamba hiyo mamlaka iko ndani mwako.
Now if he is in us, hallelujah, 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 that means the authority
That's right.
You just don't know it.
is in him.
Amen.
You do not know him.
Amen.
Oh, Bwana.
I just want to inform you that.
Ninataka nikwambia kwamba
Hallelujah Yesu. Piga Yesu makofi.
Amen.
clap for the Lord Jesus Christ.
Amen.
Kama kweli anakaa ndani mwako, mpigie makofi.
If truly he's in you,
Hallelujah Yesu.
Amen, sir.
clap for him.
Hallelujah.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana.
Go ahead, Pastor.
Hallelujah.
This is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Oh. Oh. Ah. I feel like I can just stop from here. This is so good.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana. Amina.
Kwa hiyo usiogope.
Do not be afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord Jesus Christ.
Even if you can be crying
Hata kama unapolia katika maisha yako, haujui cha kufanya,
in your life, you don't know what to do. Just meditate on this one.
angalia, urudi katika maandiko, angalia.
He said,
Akasema ya kwamba
teach these new disciples
wafundishe hao mafuasi wengine
to obey all the commandments
kuyatii maagizo yangu ambayo nimewapea.
I have given you. And be sure of this.
And
Uwe na uhakika kwa hili.
be sure of this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ya Muumba.
Praise God.
That's right.
This is the word of our Lord Jesus Christ, created the heaven and earth.
Be sure of this.
Be sure of this.
I am with you
Mimi niko pamoja nanyi
That's right.
always. Kila siku, kila wakati.
kila siku. Everywhere, every time.
On Monday
Mm-hmm.
Siku ya kwanza ako pamoja
is with us.
That's right.
nasi.
On Tuesday is with us.
Siku ya pili ako pamoja nasi.
That's right, sir.
Every time, every second.
Kila wakati ako pamoja nasi.
Ni wewe sasa kuendea hizo nguvu.
It's you to go for the strength.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Maana pasipo yeye hakuna lolote ambalo unaweza.
Without him, there's nothing that we can do.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikirudi tena nyuma,
If I go back,
kilichosababisha Daudi
what made David
aweze kushinda vita ambavyo alikuwa anapigana
to conquer the battles that he was fighting,
ilikuwa ni upako ambao ulikuwa ndani mwake,
it was the anointing that was in him,
ama nguvu za Mungu
or the power and strength of God
ambazo alikuwa iko nazo.
that he had.
Ikumbuke kwanza hapa Sauli alikuwa ameshakataliwa
Remember that Saul was already rejected by God
kwa sababu ya kile ambacho alichokitenda.
because of what he has done.
Ndio maana maandiko akatuambia kwamba
And that's why the scriptures tells us this.
kutii ni bora
Obeying is better.
Mm-hmm.
kuliko zabihu.
Dhabihu, yes, sir.
Is better than sacrifice.
Haya ni maneno ambayo Sauli alikuwa anaambiliwa.
These are the words that Saul was being told.
Sasa ili kwamba Kristo aweze kukaa ndani yetu kama vile kanisa, inabidi tutii kile ambacho anachokisema.
For Christ to be in us, in our hearts, we have to obey what he says.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Unapotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, hizi nguvu utakuwa uko nazo.
When you walk with the fear of the Lord, you will have the strength.
I don't want us to lose this, what we have.
That's right, sir.
Sitaki tupoteze tulicho nacho.
What we have is too big.
Tulicho nacho ni kikubwa sana.
You just don't know it.
Amen.
Hatujui sisi.
And I don't want to lose this.
Na sitaki nipoteze hichi.
The power of God.
Nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo.
Hizi ndizo nguvu ambazo zitakazo kufufua.
This is the power
Amen.
that will resurrect you.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Hizi ndizo nguvu
This is the power
zitakazo kusababisha uweze kupambana.
that will make you to fight battles.
Yeye ni mfariji.
He is a comfort.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Ni mfariji.
He is a comfort God.
Anapokaa ndani mwako
When he is in you,
anakuja kukufariji.
he comes and comfort you.
Na ninapenda huo urafiki wako na Mwenyezi Mungu.
And I want your Relationship with God.
Uweze kuulinda.
I want you to protect the relationship of God and you. Why should you protect it?
Kwa sababu amesema kwamba nguvu zote
Because he said that all the power, All the authority he was given.
alipewa yeye. Ni nguvu za wapi hapa ndugu? Soma, wanasema nguvu za wapi?
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote.
Akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote.
I have been given all the authority.
Hallelujah, Bwana. Hakuna hata mamlaka ambayo imebakia.
There is no authority that was left.
Yote nimepewa.
He was given all the authority.
Mamlaka ya wapi ndugu?
What authority?
Mbinguni na dunia.
Mbinguni na dunia.
The authority of the heavens and the earth.
Kama mbingu kuna government,
If in heaven there's a government,
yote iko wapi? Katika bega yake.
Everything is on his shoulders.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika bega yake.
Every authority is on the shoulders of Jesus.
Na andiko likasema kwamba yeye ndiye kichwa cha kanisa.
The scripture says that he is the head of the church.
That's right.
Kichwa chako
The head.
That's right, sir.
kama kweli anakaa ndani mwako.
Make sure that he's in you.
Don't be afraid.
That's right.
Usiogope.
Don't cry too much.
Usilie sana.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Praise God.
God is with you.
Bwana yupo pamoja nawe.
Yes, sir.
Just go after him.
Uende kwake.
Talk to him.
Ongea naye.
Cry to him.
Lia kwake. Hallelujah. Hallelujah.
Maana kila mamlaka
Hallelujah. Hallelujah Bwana. Because he has all the authority.
imepewa. Na alisema kwamba atakaa wapi?
And he said that he will
Ndani
Ndani mwako.
be in you. He will remain in you.
Atakupambania. Katika Israeli
Yes.
Israel.
wanawake walikuwa hawakwendi kwenye vita.
Women were not going to battle, to fight battles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya vita ilikuwa ni kazi ya wanaume.
The wars was for men.
Yes.
Na mfalme ilibidi yeye awe mbele kwenye vita.
And the king, he had to be in front
Amen.
Apambane kwenye vita.
of the battle.
Ndio maana ukisoma katika maandiko, Daudi yeye ambaye aliua 10,000,
So he may fight the battle. And if you read the scriptures, David who killed one,
kazi ya wanawake ilikuwa ni nini?
sing.
That's right.
Kushangilia.
Yeah.
Mfalme anapotoka katika vita,
When the king comes out of the battle, when he wins the battle,
akija na ushindi, kazi ya mwanamke ni kufanya nini?
Kushangilia.
the woman has to rejoice.
Haleluya Yesu. Mwanamke haendi kwenye vita.
A woman does not go to battles because
Maana vita ni vya wanaume.
Yes.
battles are for men.
Ni kazi ya wanaume.
It is the work of men.
Maana mwanamke ni chombo dhaifu.
Because a woman, it is a weak vessel.
Haleluya Bwana. It's a weak vessel.
Go ahead, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Praise God.
Mume wa kanisa ni nani?
Who
Kristo.
Haleluya Bwana. Nani anayepambana?
Kristo.
fights?
Haleluya Bwana.
Christ fights.
Haleluya Yesu. Ndio maana Daudi akasema vita ni vya nani?
Hallelujah.
Vya Mungu.
Haleluya Bwana.
And that's why David said, the
Yes, sir.
Maana wanaume ndio wanakwenda kwenye vita.
battles is of the Lord. Because men are the ones that go to the battles.
Mfalme ndio anakwenda kwenye vita.
Go ahead, Pastor.
Daudi anapopata ushindi, kazi ya mwanamke ni kufanya nini?
When David has,
Kushangilia.
Haleluya Bwana.
hallelujah.
Kwa hiyo achia mwanaume aende kwenye vita.
So leave the man to go fight battle.
Achia mfalme aende kwenye vita.
Leave the king so he can go fight the battles.
Kanisa ni bibi harusi wa Kristo.
The church, it
That's right.
Haleluya Bwana.
is a bride of Christ.
I just want to go very slowly.
Go ahead, Pastor. This is good.
Hallelujah Yesu.
Go ahead. Hallelujah.
Haleluya Bwana. Kanisa ni mke wa nani? Wa Kristo.
The church is a bride of
That's right, sir.
Ni bibi harusi.
Christ. Go ahead.
Kwa hiyo anayepambana ni nani?
Who fights
Kristo.
Ni mwanaume.
is Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Kristo.
It is Christ.
Yeye ndiye anayepambana.
He is the one who fights.
Kazi yako ni kufanya nini?
Kushangilia.
Shangilia.
The bride is just to praise the Lord.
Na hautashangilia kushinda. Utashangilia nini?
Kushinda.
You will praise for winning.
Ushindi.
You will
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
rejoice for winning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Sauli tayari alikuwa ameshakuwa replaced.
And that's why Saul, he was already replaced.
Wakati ambapo Daudi anapigana na Goliati,
When David was fighting with
mafuta ya ufalme ilikuwa tayari imeshakuwa juu yake.
Goliath, the anointing of being a king was upon him.
Sauli alikuwa ameshakataliwa.
Saul was already rejected.
Na ndio maana Sauli yeye kukataliwa,
And that's why when Saul was rejected, he was afraid to even fight Goliath.
ndio maana aliogopa kupambana na Goliati. Maandiko yanasema kwamba ilikuwa ni siku 40.
And the scripture says it was 40 days.
Kila asubuhi Goliati alikuwa akitukana watoto wa Israeli.
And the more every morning, Goliath was insulting Israel.
He was insulting them.
That's right.
Lakini Daudi alipofika pale alionekana kama vile mtoto mdogo.
But when David was there, he looked so young.
Ila mafuta ya kupambana ilikuwa juu ya Daudi.
But the anointing of fighting was upon David.
Hallelujah Bwana.
Hallelujah.
Maandiko akasema kwamba
The scripture says that
Kristo ni mwana wa Daudi.
Christ is the son of David.
Kwa hiyo kama katika kiti cha Daudi
So the throne of David,
kungelikuwa mfalme
there shall be a king
ambaye angelikaa na huo ufalme milele,
a king that will rule the kingdom.
huyo anaitwa Kristo Masihi.
That he is called Jesus
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christ.
Ndio maana Kristo akasema roho ya Bwana
And that's why Christ said the Spirit of God is upon me.
yu juu yangu. Kama gisi Daudi alivyopakwa mafuta,
As David was anointed, Christ also
Kristo naye akasema amepakwa nini?
Mafuta.
said, I am anointed.
Amepakwa mafuta.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Go ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Ujumbe wetu ni leo
Our message is that you shall know
ni kwamba ujue kwamba wewe ni mke
you are a bride of Christ, a bride.
wa Kristo, bibi harusi. Na Israeli wanawake hawawezi wakakwenda kwenye vita.
And the Israelites cannot go fight. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Fight battles. This is good.
You cannot fight on your own.
Hallelujah, Bwana.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amina.
You cannot fight on your own.
Hallelujah. Hauwezi ukapambana mwenyewe.
All the strength is with Christ.
Nguvu zote ni za Kristo. Hallelujah.
Basi tukamate mfano wa ndoa.
Hallelujah. Let's take a example of a marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukamate mfano wa ndoa.
Let's take an example of marriage.
Inabidi
It's a must
ili kwamba mwanamke
for a woman
aweze kupata kibali mbele ya mume,
to have a favor before the men.
ni lazima mwanamke, maneno inasema nini? Mke ufanye nini? Ha? Tii mume wako.
You have to obey.
Ha?
You have to submit your husband.
Mwanamke kazi ni kufanya nini? Ni kutii.
The work of the woman is to submit.
Na mwanaume kazi yake ni kufanya nini? Kupenda.
Kumpenda.
And the work of the husband is to love.
Hapa Kristo amesema nini? Soma hapo ndugu.
Here Christ said what?
Soma ndugu.
18 tunasoma. Yes.
22.
22.
Ama 20 ndugu.
Na kuwafundisha
20 20. Matthew 28:20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Okay. Hapa sasa kanisa inaambiliwa ifanye nini?
Here the church is being told to obey.
Itii. Unapotii
When you obey,
ni bora kuliko zabihu.
it's better than sacrifice.
Sacrifice. So wakati Daudi anapopambana,
When David was fighting,
Waisraeli walikwenda kupambana.
did the Israelite go fight?
Ni watu wangapi walipambana na Goliath?
Hallelujah. One person fight
Ha?
Moja tu.
Goliath.
Mmoja tu. Napenda twende kwenye ufunuo wa maandiko.
I want us to go through the revelation of the scriptures.
Napenda twende kwenye ufunuo wa maandiko.
Let's go to the revelation of the scriptures.
Waisraeli wote walibakia nyuma.
The Israelites was behind David,
Lakini aliyesimama kupambana na Goliati alikuwa ni Daudi tu.
but who stood before Goliath was David only.
Daudi yeye peke.
David was the one who fought Goliath,
Aliyesimama kupambania kanisa ni Kristo yeye peke.
who stood to fight the church is Christ himself.
Ndio maana neno linasema kwamba alijitoa.
Hallelujah. And that's why the scripture says he given himself.
Yes.
Aliutoa uhai wake
He gave himself
ili kwamba aweze kufilia kanisa.
so that he may die for the church.
Na wakati aliposhinda vita
And when he conquered the battles, he said, all the authority, hallelujah, I have been
akasema sasa mamlaka yote nimepewa mimi.
That's right.
given. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
That's right.
Mamlaka yote nimepewa mimi sasa.
I have been given all the authority.
So don't be afraid.
Usiogope.
Just have a friendship with the Lord.
Uwe na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu.
Yes, sir.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go ahead, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Don't be distracted.
Usibabaishwe.
Ndugu soma. Soma ndugu.
Tunasoma. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi nendeni mkawafanye
Go and make.
wafuasi. Ulimwengu wote watu wakuwa wafuasi.
Go and teach the.
Endelea ndugu.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Aha. Na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo sisi ambao tulibatizwa kwa jina la Baba,
We who were baptized in the name of the Father,
tukabatizwa na kwa jina la Mwana, na kwa jina la Roho Mtakatifu, sisi ambao ndio mke wa Kristo.
in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, We are the bride of Christ.
Kwa hiyo hata katika vita,
Even in battles,
tunapopambana, unapomuita ni lazima aweze kuonekana.
when we fight battles, when you call, He will show and reveal to you.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a God, faithful God.
Hakuna mwaminifu kama vile Kristo.
Hallelujah, hallelujah, Bwana. There's no faithful God like Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Unapomuita anashuka yeye peke.
When you call upon him, He reveals himself to you.
Waibrania 12 inatuambia nini?
Hebrews 12.
12. Hebrews 12. Hebrews 12. Justin, you ready?
Waibrania 12 1.
Moja, yes. 1.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Na sisi pia namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito.
Kila mzigo mzito. Sijue mzigo gani ambao uko nao.
I don't know what kind of
Burden. I don't know what kind of burden you have.
burden you have. Sijui una mzigo gani.
Lakini hapa tumeambiliwa tuweke nini ndugu?
Kando kila mzigo mzito.
Tuweke wapi? Kando, put aside. Put aside.
Put aside
kila mzigo.
Every burden.
Na ninaamini kuna andiko lingine ambalo limesema kwamba leteni nini?
I believe there's another scripture that says, bring.
Unapoweka mzigo kando,
When you put aside your burden,
ila yeye tena amesema leta mizigo.
But he said, bring your burdens.
Mathayo 11:28 nafikiri.
Matthew 11:28.
Kama ndugu anaweza akaweka vidole pale watoto wa Mwenyezi Mungu waweze kujua hapo. Mathayo 11.
Matthew 11.
11.
28.
Matthew 11:28.
Tunasoma. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Njooni kwangu. Okay, Waibrania imesema nini nayo? Waibrania imesema nini? Waibrania 12:1.
Put aside.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito.
Basi na sisi pia, Kila mzigo. Inamaanisha umwachie Yesu mizigo.
That means leave the burdens for Christ.
Maana yeye kila mamlaka yote alipewa yeye.
Because all the authority He was given.
Na yeye kama vile mume wa kanisa,
And as he, a creator of the church,
anasema kwamba leteni mizigo yote.
A husband of the church, bring all your burdens.
Bring it to me.
Yalete yote kwangu.
Put it aside.
Put it,
Weka kando.
Put it aside.
Baada ya kuweka kando, uilete kwangu sasa.
When you put it aside, Bring it to me now.
Usikae nayo.
Do not stay with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana mamlaka yote alipewa yeye.
Because all the authority was given to him.
Endelea ndugu.
Kwenye Ibrania.
Hebrews 12.
Tunaendelea.
12:1.
Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Na dhambi ile, any sin. Na dhambi ituzingayo kwa upesi.
Na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Kumbe ni mashindano eh?
Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Mashindano yamewekwa wapi?
It's a race that we're facing.
Mbele yetu.
Mashindano ya kutii kile ambacho Bwana amesema.
It's a race that we have to obey what the Lord said.
Endelea ndugu.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha.
Kutazama nani?
Yesu.
Kutazama nani?
Yesu.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Tukienda kwenye ufunuo wa maandiko tena, turudie kwa Daudi.
If we go to the revelation of the scriptures,
Wakati ambapo Daudi Anakwenda kupambana na Goliati, Waisraeli wote walimwangalia.
when David was fighting with Goliath. All the Israelites looked at him.
Na wakati ambapo Daudi alipomuua Goliati,
And when David killed Goliath,
walifanya nini? Walikimbia.
They ran.
Waisraeli walikimbia kufuata adui.
Israelites went.
They went after the enemies. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana si wamekwisha pata nguvu.
Because they have power.
They've already have the courage. Wote wakakimbia sasa.
So they all ran.
Na maandiko yanasema kwamba Wafilisti walikufa wengi.
Many Philistines died.
Haleluya Bwana. Tutakwenda kusoma hapo. Ndugu, malizia hapo tena. Malizia hapo.
Tukitazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Yeye ndiyo mwanzilishi.
He is the start of all things.
Mwanzilishi wa nini? Wa imani yetu.
He is the start of our faith.
Haleluya Bwana. Inamaanisha wakati ambapo ulikuwa katika ulimwengu,
That means when you are of the world, He started doing in your heart.
alianza kutenda ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Wahubiri ni vyombo tu.
That's right, sir.
Preachers are just vessels.
Hallelujah Bwana. Lakini he himself, he started the work in your heart.
That's right.
But God, Mungu alianza kazi ndani ya moyo wako.
This is why you believe him.
And that's why you believe him.
You believe him because he started the work in your heart.
Unamwamini kwa sababu ameanza kazi ndani ya moyo wako.
Hallelujah Bwana.
Praise God.
The beginning of our faith.
Mwanzo wa imani yetu.
And he is also the finisher.
Yeye ndiye mwisho wa imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndugu, soma tena. Soma tena watoto wa Mwenyezi Mungu wasikilize.
Tukitazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukitazama Yesu Anaanzisha na anafanya nini?
He is the beginning of our faith.
The beginning of our faith and also the finisher
That's right.
Of our faith.
of our faith. How can you run away from that person?
Unawezaje kumkimbia Bwana?
How? Because he is the one who started.
Kwa sababu ni yeye ndiye mwanzilishi wa imani.
He is the one who is pushing you
Ni yeye ndiye ambaye anayekusukuma kufanya kazi yake, kuomba, kufunga mafungo, kusoma neno lake.
to do his work, to go pray, to fast, to read the word. He is the one who is working.
Ni yeye anayetumika ndani ya moyo wako.
Hallelujah Bwana. He is the husband.
Yeye ndiye Bwana.
Yeye ndo bwana harusi.
He is the bride
Mwanzilishi wa imani yako.
groom. He is the start of your faith, the beginning of your faith.
Endelea ndugu. Endelea, endelea.
Tunaendelea. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Wa kiti cha enzi. Endelea.
Tatu. Maana
Mtafakari.
mtafakari sana yeye aliyestahimili mapigamizi makuu.
Tafakari.
Maana hii ya
I'm going to read in English. Think all of the hostility he endured. This is Hebrews 3, 12:3. Think all the hostility he endured from sinful people. Then you won't become weary, not yet giving your lives. Become weary and give up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Let me read again. Think all the hostility he endured from sinful people. Then you won't become weary and give up.
Tunasoma kwa Kiswahili. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahili mapigamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao. Msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Msije mkachoka. Haleluya Yesu. Maana ile mwimbo ambao muliimba hapa kwamba neema, walio wengi wameiacha neema
There's many that have left the grace.
Lakini hapa tunaambiliwa kwamba matatizo ya ulimwengu yasikusababishe umwache Kristo.
But here we're told the problems of the world may not make you Give up for Christ.
No maana hapa tunakumbushwa kwamba wewe kumbuka na yeye gisa alipitia.
And that's why he reminds us to remember that what he went through.
Kulikuwa watu wabaya vile vile.
There was bad people.
Bad people.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ambayo kanisa linapitia,
What the church is going through,
yeye ambaye ni kichwa cha kanisa aliyapitia kwanza.
who he is the head of the church.
There was bad people.
Kulikuwa watu wabaya.
Bad people who went after him.
Watu wabaya That walioenda kwake.
They went after him. Ndugu, soma, soma tena. Let's read the three very slowly.
Nasema tatu. Maana mtafakarini sana yeye aliye
Tafakarini. Ngoja ndugu, twende polepole nitafune ndugu. Tunaambiliwa tufanye nini?
We are told to what?
Tafakarini sana yeye.
Tafakari.
To think.
Just go home today.
To
Uende nyumbani leo na ukae uanze kutafakari jinsi walivyomfanyia Kristo.
go home today and sit down. Hallelujah. And think what they did for Christ.
Usizani kwamba wewe ndio una matatizo. Kristo naye alipitia wapi?
Hallelujah, Bwana.
Tatizo.
Alipitia matatizo. Ukienda nyumbani, kama Mungu atakusaidia uangalie life hii.
When you go home, if God will help you to look at the life,
Put stop. Tafakari matatizo ambayo Kristo aliyoyapitia.
Think of all what Christ went through.
Last time tulijifunza kwamba alikuwa hana nafasi hata ya kulala.
That's right.
Last time we were thought that he didn't even have a place to sleep.
Tafakari haya yote.
Think about all this. Hallelujah.
Alivyopigwa, alivyoonewa, alivyotukanwa, alivyotendewa mabaya yote.
Hallelujah. How he was beaten up. How he was insulted. How he was done what was evil.
Lakini hayo yote aliyavumilia.
But all that, he was patient.
Kuko dada moja akasema, "Pasa, hii ndo maisha yetu itakuwa kila siku.
And there's another sister that said, is this our life forever?
Of course. Maisha yetu atakuwa hivi kila siku.
This is our life every day.
Lakini yeye Kristo atatupatia tena raha tena.
But Christ will give us rejoicement.
Hivi kuna raha kama hii ya mafuriko?
Is there any spirit that can fill us like this?
Kuna raha kama hii?
Is there any happiness to be in the presence of God?
Maana anakuja na kupatia raha.
Because he comes and give you joy.
Utalia na Roho Mtakatifu.
You will cry with the Holy Spirit.
Wasiojua Roho Mtakatifu watazani kwamba ndugu ana matatizo. No.
Those who don't have the Holy Spirit will think that you're crying because you have problems.
Ni raha ambayo ni nyingi,
Amen.
It is a spirit that gives you rejoicement, that changes, that
inakugeuza mpaka unaanza kulia.
Yes.
transforms you, and you start crying.
Ndio hapo anakuja kukufariji.
Yes, sir.
And that's when he comes to comfort you.
So don't you ever give up on God.
Usiwahi kumwacha Kristo Yesu.
Don't give up on Jesus Christ.
Usimuache Bwana Yesu Kristo.
Stick with him.
Baki naye.
Stick with him.
Baki na Kristo.
Because he said all the power was given to me.
Kwa maana amesema nimepewa mamlaka yote na hizo nguvu ziko ndani yako.
And that power is in you. You can fight.
Unaweza ukapambana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Sir.
Don't give up.
Usiache imani.
Don't give up.
Usiache imani.
You have a burden.
Uko na mizigo?
What he said?
Amesema nini?
Bring it to me.
Yeah.
Leteni yote kwangu.
Hallelujah Bwana. Bring it to me.
Yalete yote kwangu.
Don't be quiet.
Usikae kimya.
Don't be quiet.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Don't be quiet.
Usikae kimya.
Yes, sir.
Hallelujah Bwana.
Go ahead.
Yes, sir.
Tumepitia mengi katika kanisa hili.
We have went through a lot in this church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Go ahead, Pastor.
Ngoja niseme hii siri.
Go ahead. Amen.
That's right.
Ngoja niseme hii siri. Sitaki Kiingereza wa translate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu alikuja hapa akanambia, ndugu Yaya, nilikuwa nasoma Biblia na nikasikia Mungu ananiambia nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama ndugu utasema hivi. Akasema kwamba tutasaidia kanisa, tutakuwa tunawapatia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mnaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ingine mama mmoja akaniita hapa. Akasema kwamba hizi pesa ambazo mko mnalipa ni nyingi. Tutapunguza ziwe 250. Bwana Yesu asifiwe. Sasa now you can translate. Ninakuja kukumbuka yote ambayo tumepitia hapa.
I remember all what we went through.
The prayer of people of God.
That's right.
Maombi ya watu wa Mwenyezi Mungu
It's working.
Yes.
yanatumika.
Don't give up.
Msiache imani.
Na
Msikate tamaa.
I wanted to show you this.
Nilitaka kukuonesha kwamba
Maombi yanatumika.
the prayer works.
Yes, sir.
Kazi yako ni kufanya nini? Kuomba.
Kuomba tu.
Your job is to just speak to the Lord. Seek God.
Na kuomba ni nini?
And what is praying?
Da God, please nipatie Biblia yako.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ha? Hii ndio kuomba hii.
This is praying.
You talk to God.
That's right, sir.
Unaongea na Mwenyezi Mungu.
Hallelujah Bwana. Even if you are singing, you are talking.
Hata kama unaimba, unaomba,
You talk.
unaongea.
Just you can be in your bed and you are talking.
Unaweza ukawa kitandani na unaongea.
Ombeni kila wakati.
Pray at any time.
Uko katika kitchen you are cooking.
Even in your kitchen.
Talk to Jesus.
Speak to our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na Kristo.
You are speaking with Christ. Oh, Mungu wangu.
Na kila kitu Bwana atatupatia.
And everything God will fulfill.
Ndugu, tena usitranslate. Niseme ushuhuda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile wiki baada ya ibada hapa, kuko ndugu mmoja akanipeleka mwa ile chumba kule. Ile chumba ya kabambi kule. Akanambia kama mnapenda hii mabiti tuvitoe. Muwe mnakuja hapa. Akasema na gisi mtakuwa hapa, ile chumba ya watoto iko mbali kule. Kwa hiyo kuna chumba ingine hapa. Mtaweka watoto wenu hapa. Iko very close. Nilikuwa niko namwangalia tu. Haya yote yanatoka wapi?
Where is all this coming from?
You see? Haya yote yanatoka wapi?
Where is all this coming from?
Sister Maggie, I'm going to, Sister Fatima is going to translate for you because I don't want the people to know our secret.
Amen.
You know, there are some FBI who are watching what we are talking in English. You see, there are some haters there.
Right.
Na niwaambie, please don't translate this one again.
And let me tell you,
Huko nyuma huku kuna Wafilisti ambao walikwenda kuongea maneno mengi kuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akashangaa. Asema, ndugu Yaya, mimi sioni kitu, kwa nini watu wanakusema? Kuna nini? Akaanza kuleta vya ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa. Nyinyi mnajua pucha ambayo ilikuwa imefanyika hapa. You don't know it. Hallelujah Bwana. Lakini tulienda kwenye maombi. Naamini kwamba now you can translate. I believe everyone was on prayer.
naamini ya kwamba kila mtu alikuwa katika maombi.
What was going on here?
Kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea, kila mmoja
Everyone was on his knees.
Yeah.
alikuwa katika magoti.
And then the husband,
Alafu Bwana
the owner of the church, is stood up.
mmiliki wa kanisa,
Bwana Yesu asifiwe. Akapambana.
and he fought.
That's sir.
Akapambana.
And he fought.
Yes, sir.
Ngoja niwaambie ushuhuda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sister Maggie, Sister Fatima is going to tell you this is a secret. Kuko ndugu alinipeleka kula akanambia, Pastor Yaya, una mabafli zote hizi. Unahitaji tuwapatie. I was just looking at him. Kama mnahitaji. Nikasema, zingine bafli za nini? Tuko na mbili ambazo zinatushinda. Akaniambia, anything you want. I mean, no, no, no. It's fine. It's fine. It's amazing. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama wa hapa akaniambia, niambie masaa zenu za kuingia. Nikamwambia okay, tunaanza saa 10, tunaanza saa 5 lakini tunakujaga saa 4:30 na tunamaliza masaa 9. Ah, hapana hapana, sihitaji saa zenu za kumaliza. Wewe niambie tu za kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is the Lord's work.
Hii ni kazi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. It's amazing. I'm very amazed.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kama uko wa maombi, hautawezana na hili kanisa.
If you're not of prayer, you cannot.
Hallelujah Bwana. Maana as a pastor, as your brother,
Kama vile mchungaji,
I have decided officially this to be a house of prayer for all nations.
nimetaka ya kwamba hii iwe nafasi ya kusali.
Napenda katika siku ambazo zinakuja
I would like in days that are coming,
Tutakuwa tunakuja hapa asubuhi.
we will just be coming here in the morning and pray here.
Tunafanya maombi hapa. Don't worry about watoto.
Msijali na watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko maskini. Tunaweza tukatafuta hata mtu wa kulipa. Anafanya nini? Anachunga watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kichwa cha kanisa ni nani?
The head of the church is Christ.
Ni Kristo yeye peke.
Sasa
Ndio maana alisema kwamba kila mamlaka,
And that's why he said every authority.
huku Wafilisti wanasimama, lakini Daudi naye anafanya nini?
The Philistines are standing, but David is also standing.
Anasimama. Hata Sauli asimame.
Even if David stand up,
Bwana Yesu asifiwe.
even if Saul stand up.
Ngoja tusome kwenye maandiko. Twende kwenye Samuel.
Let's read the scriptures.
Twende kwenye Samuel. Napenda we need to believe the Jesus we are working for.
Inabidi tumwamini Kristo Yesu tunayemtumikia.
We need to know that he's alive,
Tujue ya kwamba anaishi, anatumika,
he's walking, and he is in this church.
ako katika kanisa hili.
He is the one who is the owner of this church.
Ni yeye ambaye yeye ni yeye anayemiliki kanisa hili.
And the church is you,
Na kanisa ni wewe, mimi, sisi wote mahali hapa.
me, all of us here. Bwana Yesu asifiwe. Let's go to Samueli wa kwanza.
First Samuel.
Samueli wa kwanza.
First Samuel.
Okay. Samueli wa kwanza 57. Samueli wa kwanza 17:57.
First Samuel 17:57.
I want you to show you the power of the king of this church.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa ngapi tu?
Mstari wa 57, 57.
57. 57 tunasoma. Hata Daudi alipokuwa akirudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alitwaa akamleta mbele ya Sauli akiwa na kichwa
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na kichwa cha nani?
Na kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake.
Just imagine. Imagine. Mtu yuko na nani na nini?
A human has a head of a Philistine
Na kichwa.
Kichwa cha mtu bila nini? Bila woga.
That's right.
without fear. Wow.
Kristo alikuwa hana woga.
Christ was not afraid.
Na ndio maana alikuwa anaingia ndani ya soko,
And that's why when he was going
anakamata fimbo, anaanza kutwanga watu ndani ya soko.
in the market, he starts to beat people.
So 32 nasema nini ndugu? 32. Let's go back to 32.
32 tunasoma.
32.
32.
First Samuel 17:32.
Daudi akamwambia Sauli, msifadhaike moyoni mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Kiingereza anasema hivi. Don't worry about this Philistine. David told Saul, I will go fight him. Kristo naye akakuja, msifadhaike mioyoni mwenu.
Christ came. Do not.
You see? Now wewe endelee kufadhaika maana imani yako ni nini? It's too small. You see? That's what Christ said. Don't worry in your heart.
Don't worry. Usifadhaike moyoni mwako.
Usifadhaike mioyoni mwenu.
Don't worry.
Daudi amesema nini pale ndugu?
Daudi anasema, tunasoma tena. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Mimi mtumishi wako I will fight this Philistine. First Samuel 17:32, he said, don't worry about this Philistine. David told Saul, I will go fight him. Hallelujah Bwana.
Ona ujasiri hapo. Anaongea na nani hapa? Daudi anaongea na nani? The king who was supposed to fight,
Who is David speaking to? Ambaye alipaswa kupambana.
but he was running away.
Mfalme aliyepaswa kupambana na Goliati alikuwa anakimbia.
Ila Daudi, mpakaliwa mafuta wa Bwana, he is like, don't worry.
But David, the anointed one,
That's right.
akasema ya kwamba msijali.
Na wewe kama ni mpakaliwa mafuta,
And if you are an anointing one, why are you afraid?
kwa nini unaogopa? Musifadhaike mioyoni mwenu.
Do not be
Muniamini mimi na muamini Mungu aliyenituma.
worried. Do not worry. Believe me and believe the
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God that has sent me.
Yohana 14 ndio gisi imesema hivyo.
John 14.
Musifaza, don't worry.
Don't worry.
Amini mimi.
Believe in me.
Believe in me and believe the one who sent me.
Believe me. Niamini mimi na uamini ambaye amenituma.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't worry.
Usifadhaike.
Tena hapa amekuja tena katika Mathayo pale kwenye tumesoma, mamlaka yote nimefanya nini?
He also came in Matthew where we read, all the authority I've been given.
Nimepewa mimi. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. I just want the church, when we are walking,
Ninataka kanisa wakati tunapotumika
we need to know that we have someone who is fighting on our behalf.
That's right, sir.
inabidi tujue ya kwamba tuna Mungu anayetupambania.
Now, you can be a crybaby.
That's right.
That's your problem.
Unaweza ukawa mtu wa kulialia
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When the problem comes, you will be there.
wakati matatizo yanakuja, unalialia,
Nye, nye. No. But a child of God, he knows nitakwenda kukata kichwa na kichwa nitatembea nacho.
lakini mtoto wa Mwenyezi Mungu anajua wapi. I know he knows that he's going to cut a head and I will walk with the head.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That means you are taking control of a situation.
Inamaanisha kwamba wewe ndiye ambaye unayeongoza vita hivyo.
Hapana. Ni kwamba hali fulani ambayo inayokutokea ni wewe unaidhibiti sasa.
There's a situation that is going on and you are the one who is controlling it.
Na utaidhibiti kwa nini?
And how would you control it?
Kwa sababu unajua kwamba una ushindi ndani mwako.
Because you know that you have victory in Christ.
Unless you are doing something in your life.
Kama unafanya kitu,
As long as you're good with God, He is going to fight for you.
kama uko vyema na Mwenyezi Mungu, atakupambania.
That's right.
I believe it.
Yes.
Yes.
Why do I believe it?
Kwa nini ninaamini?
Because I see the miracles is happening.
Yes.
Kwa sababu ninaona miujiza ambayo Kristo Yesu anayatenda.
I've seen it.
Nimeshayaona.
I've seen people who came to be baptized and they have a faith in them.
Nimeona watu waliokuja kubatizwa and walikuwa na imani kubwa.
Walikuwa na imani kwamba ninakwenda kubatizwa.
That I'm going to be baptized.
Haiko mwanadamu bali Bwana atanibatiza.
It's not a human, but the Lord.
Na walipokwenda ndani ya maji,
Hallelujah. The Lord Jesus Christ himself.
upako huru. Bwana Yesu asifiwe.
And when they went in the water,
You know that they walikuwa sure.
they were sure.
I know what I'm going to do.
Ninajua kitu ambacho ninaenda fanya.
Hallelujah Yesu. Niwaambie kwamba
Let me tell you that.
I don't want to sound like an arrogant person.
Sitaki nisikilike kama mtu ambaye
Nikihitaji
mjerue, jeuri.
kitu kwa Bwana, ninakipata.
When I need something from God,
I will go after it. Bwana Yesu asifiwe.
amin, amin.
If I need something from the Lord, I will go after it.
Kama ninahitaji kitu kwa Bwana, nitaenda mbele zake.
Na ninajua kwamba nitakipata.
And I know that I will receive it.
Na hata kama sikukipata hivi, kwa imani nimeshakipata tayari.
And even though I don't receive it, and by faith I already have it. Hallelujah.
Hallelujah Yesu. The Lord I'm working for, hakuna siku ameniachilia.
Bwana ninayemtumikia, there is no day that he has left me.
Hakuna.
None.
Hakuna hata siku hii.
And even one day, even though I go beyond his word, he gives me happiness.
Hata kama nikose, ananipa furaha. Now you need to know that.
Inabidi ujue ya kwamba
Huh? Unasikiliza dada? Siatembeza gari, nitatembeza gari.
I am not driving a car, I will drive a car.
Sianunua nyumba, nitanunua nyumba.
I haven't bought a house, I will buy a house.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to know who you are.
Unahitaji ujielewe wewe ni nani katika Bwana.
In the Lord, you put the effort in the things you do. But also, not only your effort, invite God now.
Unatia bidii, sio tu bidii, umwite Bwana.
Mwite Bwana. Kama nyumba nyingi sana zinaharibika, ni kwa sababu hawaweki Bwana katika ndoa zao.
A lot of marriages
Yes.
It's because a lot of marriages are broken up because they don't put God in there.
Kama watoto wengi wamekuwa wahuni ni kwa sababu wazazi hawakuweka Bwana katika familia.
marriage. If many children have became gangsters, it's because the children do not put the Lord in the parent.
God is there.
Jesus is there.
Yesu yupo.
Jesus is there.
I want you to know that Jesus is there.
Ninataka ujue kwamba Yesu yupo.
He's alive.
Anaishi.
He's walking.
Anatumika.
He is there.
Ako pale.
The problem is us.
Ni sisi.
Him is not the problem.
Yeye sio tatizo.
Maana mahali ambapo tuliposoma alisema nini?
Kwa maana pale ambapo tuliposoma, remember that
Jueni kwamba nitakuwa pamoja nanyi
I will be with you
hadi mwisho wa nini?
Even at the end of the earth.
Mwisho wa dunia. In your car is there.
Katika gari lako ako pale.
Bwana Yesu asifiwe. Turudi tena kwa Daudi.
Praise God.
Ndugu, endelea kwa Daudi hapa. 32, 33. 1 Samuel 17:33.
32. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
33. 33.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaona wengine hapa, pastor anasema nitatembeza, wala labda siwezi nikatembeza mimi. You see? Ndio wa Sauli, eh?
Those are Saul's.
Sauli anafanya nini? Anavunja moyo.
Saul is
He's trying to break his heart.
Amen.
And English he said, "Don't be ridiculous." Saul replied. So, Pastor, you think I can buy a house and I live on paycheck? Don't be ridiculous. I can't do that. No, you can buy a house. Not today. But pray. And the Lord is going to open up the door.
Omba, Bwana atafungua mlango ya wewe kupata nyumba.
See? Pastor, I cannot drive. I'm too short.
Mchungaji, siwezi nikatembeza gari, niko mfupi.
I can't even look at no.
Siwezi nikaangalia katika dirisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine siwezi nikatembeza veni ya kanisa.
I can't drive the van of the church.
You can do it.
You can. Unaweza.
Siwezi nikapokea karama ya unabii.
I can't receive a power,
Siwezi nikaongea kwa lugha.
the gift of prophecy.
You can do it.
I can speak in tongues and prophesy.
That's a Saul in you now. Siwezi, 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 siwezi.
A Saul in you. I can't, I can't, I can't, I can't.
Eh? Wengine wakasema, wakamwambia Kristo, nani ambaye ataweza kuishi maisha kama haya?
There's others that told Christ, who is going to live this kind of life?
Hii haitawezekana hii.
There's no way.
Haleluya Bwana. Yesu akawaambia kwamba yote, Haleluya Yesu.
Christ told them, oh,
Yote yanafanya nini?
Yanawezekana.
Oh, everything is possible.
Hallelujah Bwana. Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yes, pamoja na
Hallelujah.
Hallelujah.
Kristo Yesu.
Akasema kile ambacho mnachoangalia
Everything that you watch and look and in the eyes of human being, God,
kwa macho ya wanadamu, Bwana, yote yanawezekana.
everything is possible.
Hallelujah Yesu. Akaongeza, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la nini?
It's normal. It's easy For a
La sindano. How come? How come ngamia? A camel, is that a camel? Camel to go in the eye of a needle. A camel. How come?
A camel.
That is impossible.
Now think about it. Dada, unajua sindano?
You Do you know a needle?
Eh? Hii inaweza ikaingia ndani ya sindano hii.
Can this go in the needle?
But Jesus said yes.
But our Lord Jesus said yes.
Maana kila kitu kitafanya nini?
Because everything is possible.
Kitawezekana. Lakini uwe na nini? Uwe na imani.
But you have to have faith.
Haleluya Bwana. Uwe na nini?
Imani.
Uwe na imani.
You have to have faith.
Usipokuwa na imani, you cannot do nothing.
If hallelujah, hallelujah.
Nothing.
If you don't have faith, you cannot do nothing.
Haleluya Bwana. Ndugu, soma tena pale.
Tunasoma. Huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
You see? Huyo ni mtu ambaye amekataliwa tayari.
That is a person that is already rejected.
Huyu ni Sauli huyu.
That's Saul.
Anamwambia, you can't do it.
He's already saying Hauwezi ukashinda hivi vita.
You cannot fight this guy. You can't do it.
Hauwezi.
Hauwezi ukatabiri.
Hauwezi, you cannot prophesy.
Maana wewe ni kijana tu.
Maana wewe ni nini?
Ni kijana tu.
Sasa siwezi nikanenepa tena. Siwezi nikanenepa tena. You can't.
Go ahead, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una tatizo ya kunenepa, kwa Mungu ninenepeshe. Eh? Si imeandikwa kwamba lolote mtakalofanya
Mtakaloliomba kwa jina langu.
Katika jina lake.
I want you to have this mindset to ask anything.
That's right, that's right.
Ninataka uwe na akili ya kusema kwamba
Siwezi nikaolewa, miaka imeenda.
I can't get married because years are going.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you to decide?
Wewe ni nani kuamua?
Je, unaweza ukaongeza hata nywele kwenye kichwa chako?
Can you add a hair upon your head?
Can you do that? You can't. I don't want to put any limit to God.
Sitaki nimpatie Mungu mipaka.
Jamani, tunasikilizana? I don't want to put any limit to God.
Sitaki nimpatie Bwana mipaka.
God is big.
Mungu ni mkuu.
He said all the power have been given to me.
Alisema ya kwamba nimepewa mamlaka yote.
All the power.
Nimepewa mamlaka yote.
Kila mamlaka yote nimefanya nini?
Nimepewa.
Nimepewa. Anything the Lord can do.
Kila kitu Bwana anaweza yote.
I want us to be a church.
Ninataka tuwe kanisa
Tujue kwamba tuna Kristo ambaye tunayemtumikia.
ya kwamba tuna we have Christ that we work for.
Hallelujah Bwana. Maandiko akasema kila kitu, kila kitu.
Everything.
Kila kitu kiliumbwa naye.
Everything was created by God, Lord Jesus.
Kila kitu. Kila kitu kiliumbwa na Yesu. Hallelujah Bwana. Ndio Mungu ambaye tunayetumikia.
That's the God. Hallelujah.
He can do anything.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
You see that? He can do anything.
We are working for a God that created everything.
Anything. Pastor, mume wangu tena hatakuya tena.
Pastor, my husband won't come to church.
Unajua kwamba hata Sauli alisikia sauti.
Don't you know that Saul heard a voice?
Sauli alikuwa criminal.
Saul
He was a criminal.
was a criminal.
Lakini akasikia sauti.
Lakini alisikiliza sauti.
Kama mume wako ni criminal, go to your knees na atasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na I believe it. I believe it.
Ninaamini.
Niko na criminal mmoja mwenye yuko pale.
I have a criminal.
Sasa hivi yuko wapi? Eh?
I have a criminal that is in church right now.
Sitapigiwa uji leo, but I'm just talking, I'm just telling the truth. I'm telling the truth.
Ninawaambia ukweli.
I'm not lying.
Sidanganyi.
God can do anything.
Mungu anaweza yote.
Don't put a limit on him.
Hallelujah.
Don't put any limit on him.
Usimpe Mungu mipaka. Hallelujah Bwana.
Kama alisema kwamba nitaleta watu ndani ya kanisa. Believe it.
If he said he will bring people in church, he will bring people.
Ataleta watu. Hallelujah Bwana. Ataleta watu.
Yes, sir.
Kama alisema kwamba nitajaza karama ndani ya kanisa langu. He can do it.
If he said I will put more gifts in the church, he's gonna do it.
If you don't believe it, I believe it. Hallelujah Bwana. And I will just keep asking him. Asking him.
Nitaendelea kumwambia Bwana, tupe e Bwana, tupe e Bwana.
Give it. Give it. Give it. In a car, give me.
Even in a car, give me.
I walk, give me.
Kazini nipe.
Mpaka achoke.
Until God is tired of hearing me asking,
Mpaka achoke. Then I can stop.
ndipo nitakapoacha kumwomba.
Nilikuwa naomba Mungu aweze kuondoa mhubiri feki fulani ambaye alikuwa.
I was telling God to take away a pastor that was preaching beyond the word of God.
Na baada ya mhubiri feki kwenda, hitaji langu likaisha.
He went away.
I was done.
My prayer was
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
answered.
Maana kuna watu wengi walikuwa wanakuja, "Pastor, hii wiki
There's people that were coming, "Pastor,
hatutakuya hii wiki."
we won't come to church this week."
I was like, "God, what am I going to do?"
And I was like, what I'm going to do?
Get him out.
Muondoe.
See? And mahitaji langu limefanya nini?
And my prayer was answered.
Sifa kwa nani sasa?
Now all praise go to who?
You see?
The Lord Jesus Christ.
You need to know that.
Inabidi ujue hayo.
Bwana Yesu asifiwe. You need to know that.
Inabidi ujue ya kwamba kila kitu kinawezekana.
Anything is possible. Imani langu limeongezeka.
My faith have went higher.
Hakuna mwenye anaweza kanitingizisha nao.
My faith has increased.
Ibilisi alifanya mahesabu mbaya sana.
The devil counted.
That was a miscalculation.
That was a miscalculation.
Maana alizani kwamba huyu mtu
He thought
ata, But that was ni kama vile alikuja tena kuongeza moto. You see? Ni kama vile unaweka petroli kwenye nini?
It's like you're putting
Kwenye moto.
gas on fire.
Moto utafanya nini?
The fire will go up.
Yes. That's who I am now. I can go to a market.
Unaweza ukaenda sokoni.
Hii inauzishwa ngapi?
How much is this?
500.
500.
250. 250, give it to me. Eh? Oh, okay, 300, okay. Bwana Yesu asifiwe. Mama yuko humu. Saa zingine naweza nikajaza nyumba na mavitu ya. See? I believe
Ninaamini
mamlaka yote Kristo alipewa.
the authority Christ was given all the authority.
Usiwe kama vile Sauli.
Do not be like Saul.
Kwa sababu Sauli ameona Daudi ni mtoto mdogo, aweza akaweza.
Because Saul saw David that he was a little one. He cannot do anything.
Yeye alikuwa analinda tu makondoo.
He was a shepherd boy.
Kwa hiyo kwenye vita aweza akaweza.
So in battles he couldn't do nothing.
Lakini Daudi anamwambia kwamba unaona kule kwenye nilikuwa nalinda makondoo kule,
But David said, you see where I was a shepherd boy?
simba zilikuwa zinakuja.
Lions were coming.
Dubu ndo dubu.
Dubu.
Bears, big bears
Bears zilikuwa zinakuja.
were coming.
Na nilikuwa nafanya zikikamata nyama, napigana na simba.
And when I was doing, when they take the animals, I was fighting.
Natoa nyama katika kinywa cha simba.
I was taking the animals out of the mouth of the lion.
Hiyo ni ushuhuda.
That is a testimony that David was giving to Saul.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko ninawaambia kama vile Daudi jinsi alivyosema
Here, I'm telling you as David was speaking.
Yes, sir.
kwamba ndani ya kanisa kulikuwa changamoto zaidi.
And church was, there was a temptation like this, and we prayed.
Na tukaomba, Bwana akatushindia.
God fought for us.
Si ushuhuda?
That is a
Si ndio jinsi Daudi alikuwa alifanya? It's like a testimony.
testimony.
David was giving a testimony.
Daudi alipewa ushuhuda.
I used to do this.
Nilikuwa ninafanya hichi.
I used to get the lions out of the mouth, the animal out of the mouth of lion.
Nilikuwa ninatoa nyama katika kinywa cha simba.
And this is nothing. I will do it.
Nitashinda.
Bwana Yesu asifiwe. You have a testimony.
Wewe una ushuhuda.
Lord has done something in your life.
Bwana amefanya mengi katika maisha yako.
And you need to know this.
Na inabidi ujue hayo.
He said, I will be with you until to the end.
Haleluya. Alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho.
And all the authority, all the power
Na nimepewa mamlaka yote.
was given to him.
Mamlaka yote amepewa Kristo Yesu.
Why are you bothered?
Kwa nini una wasiwasi?
Vita ni vya kwako.
Is the battles for you?
Don't be ridiculous.
Usiwe mjinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ndugu, soma, soma, soma pale tumalize twende.
Tunasoma. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wale lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako. Twende 33. 33 please.
Turudi 33.
33.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirudia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Nikampiga, nikamuua. Turudie kwenye Mathayo kwenye tulikuwa. Let's go to Matthew. Matthew 28. Matthew 28.
Tunasoma. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Basi Na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa ulimwengu. How many people believe Jesus is with them all the time?
Ni wangapi wanaoamini ya kwamba Kristo Yesu ako pamoja nao
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
muda wote ule?
Amen.
Mikono yako ni kama una sita. I don't know, maybe you are not sure. So when you go to bed,
Wakati unapolala
don't be afraid.
Yes, sir.
usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't be afraid.
Yes, sir.
Usiogope.
I've always tell people that there is some days you come to work tired, you can pray.
Niliwaambia watu ya kwamba kuna siku ambazo utaenda kazini, umetoka kazini unachoka, huwezi ukaomba.
Naenda sikuomba. No. Sometimes when I'm tired, I'll just go to bed. Father, you are with me. I'm a prince. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Sometimes you are sleeping, unatembeza na unalala. You can't pray.
Kuna siku utakuwa unalala na unaomba.
I'll just go sleep and tell the Lord, please be with me.
Uko kwenye kitanda unaomba, Bwana uwe pamoja nami.
Lakini wengine, mchawi atakuja, unakuta mtu yuko na anaomba analala kule. Anaanza kuomba vitu ambavyo yeye hajui hata kujua. Utaanza kuambia Bwana nakubariki. You are waking up again. You are praying nonsense. You are going to you're going to talk a story that is not even prayers.
Utakuwa unaomba maombi ambayo sio maombi.
Get up.
Simama.
Just thank God. Bwana ninakushukuru
Thank God
kwa yote, uwe nami,
for all, be with me, and I'm going to sleep.
nenda lala. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambie kwamba uende kukitanda pasipo kulala. No.
I'm not telling you to go to the bed without sleeping.
Lakini kuna vipindi ambavyo your body is tired.
There's times that your body is tired.
There is some people they are just sleeping. You sikuomba hii, wacha watanifinya leo.
Kuna watu ambao wanasema kwamba I didn't pray today.
Which people will come and get me?
Wachawi wanaweza kuja kunichukua.
Sina wanakuwa wapi? Mtaa wengine najiulizaga wachawi wanakuwa wapi? Where are they? Na mimi nawalikaga kama wako waje kwangu.
Amen.
Eh? Si mimi nawaambiaga, sinaambiaga hapa live kila wakati. Je, washaweza?
Have they conquered?
Maana ninajua maandiko kwamba kila mamlaka alipewa Kristo na alisema jua hili nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho.
Because the Lord, I know the scriptures that every authority I've been given, I will be with you even at last.
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
That's right.
Hadi mwisho.
At the end.
Sisikii tena uwepo, labda Bwana ameniondoka.
I don't feel.
Neno maandiko yanasema nini ndugu? Please.
Tunasoma tena. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa 20.
Enendeni 20, 20. Matthew 18:20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote, siku zote,
Tazama, mimi niko pamoja nanyi. Hapana, haiko siku zote.
Hallelujah.
Hapana, ataondoka.
siku zote, siku zote.
Atakutoka. You see? Siku zote.
The Lord is with you all the time.
All the time. But the problem is you.
Lakini tatizo ni wewe.
If you are not with him, he won't be with you.
Kama hauna pamoja naye, hatakuwa pamoja nawe.
Yeah.
That's what he told us, right?
Ndivyo gisi alivyotuambia.
Mungu atakuwa pamoja na wewe ukiwa pamoja naye.
God will be with you if you will be with him.
Haleluya Bwana. Usikwende kwenda kufanya usharati kule, unakwenda kuanga.
Don't do
Wewe unafikiri kwamba ile andiko lina this scripture it doesn't concern you.
don't be a prostitute.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
This is scripture is for believer.
Yes, sir.
Hii haya maandiko ni waaminio.
The followers of Jesus.
Ni wale ambao wanaomfuata Kristo.
Those who follow Jesus.
Wale ambao wanaomfuata Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Wanawake wanaoimba, wanaosherekea ushindi wa Daudi.
Those who sing, who are happy and rejoicing the conquerness of God.
Kusherekea ni nini? Kukaa katika uwepo, in the fellowship of the Lord.
You are in the fellowship of the Holy Spirit.
Uko katika ushirika na Roho Mtakatifu.
Just I want you to get out of here
Ninataka utoke hapa
to think about
uwaze ya kwamba
the presence of Jesus with you all the time.
Uwaze ya kwamba uwepo wa Bwana Yesu Kristo pamoja nawe wakati wowote ule.
All the time. For the new drivers that we have.
Kwa wale ambao wanaotembeza leo.
It's possible you can do 20 years without accident.
Unaweza ukatembeza
Yes.
It's possible.
pasipo ajali miaka 20.
Yesu asifiwe. It's possible you can be a manager.
It is a possible thing that you can be a manager.
If it's possible you can own a company. It's possible you can have everything you need.
Unaweza kila kitu, unaweza ukapata kila kitu.
But you need to be with the Lord.
Ila inabidi uwe na Bwana.
Paulo ndo alisema ninaweza nini? Kidogo.
Yote.
Paul said that I can do
Yote.
That's the thing.
all through Christ Jesus who gives me strength.
Think about what he said. I can do all things. All things I can do.
Ninaweza yote katika yeye.
Ishara tunasikilizana. Ninahitaji kazi. Yes, you can get a job.
You need a job. God can give you a job.
Someone is fighting you, you can win.
Mtu
Yes.
Neno linasema nini ndugu?
mnapambana.
Neno linasema nini?
Tunasema kwamba natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Ngoja kwanza ndugu. Know that I'm with you all the time.
Ujue ya kwamba niko na wewe wakati wote, kila siku.
Every day is with us.
Kristo ako pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Every day I believe this.
Kila siku ninaamini hichi.
And I want in your heart, when you get out of here, this is scripture,
Ninataka moyo wako wakati unapotoka hapa, haya maandiko
just remind him again.
uyakumbushe, umkumbushe Bwana.
Lord, you said you're going to be with us every day.
Bwana, ulisema ya kwamba utakuwa pamoja nasi kila wakati.
Be sure of this.
Ujue ya kwamba uwe na uhakika huu. Haleluya.
Let's don't be a church of whining people.
Tusiwe kanisa.
God doesn't like whining. Whining. Is that whining? Eh? Winning? Kunungunika kila wakati.
Every day
Israeli ilikuwa inanungunika.
you're crying, you're sad.
Wanaona majeshi ya Farao.
They see that the soldiers,
Oh, tunakufa, tunakufa, tunakufa.
the pharaohs are coming, and they were saying, we're dying, we're dying.
Mungu hapendi hayo.
God does not like that.
Wale watu 10
The 10 people
walipoleta ripoti mbaya,
that bring the bad news, we will die, we will die.
tutakufa, tutakufa, ni afadhali turudi Misri.
We have to go back to Canaan.
God didn't like this.
Bwana hakupenda hayo.
Yeah.
And God was like, how many times these people?
Yes, sir.
Na Bwana alisema ya kwamba ni mara ngapi hao watu?
Mumeona maishara yangu.
You have seen
Munakula chakula kila siku kinachotoka
my signs.
Yes, sir.
mbinguni.
You eat food every day.
What's wrong with these people?
Tatizo ni nini kwa hao watu?
Na akaapa,
And he said, you won't enter Canaan.
hamtaingia Kanani. You see? God doesn't like people who are, oh, I can't do it.
Yes, sir.
Bwana hapendi watu ambao wana Hallelujah.
This is too big. Oh. Ma stress kila wakati. Unakuta mtu yuko kukiti.
You see people are on the chairs, stressed.
Ni nini? Ma stress. Unaweza ukahesabu nywele za kichwa chako.
Can you forget that?
What can you do? Just go pray.
Go pray.
Jamani tunasikiliza?
Praise the Lord.
I don't have a job. I don't have a job.
Sina na kazi, sina na kazi.
Whining. You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
What is happening?
Kunatokea nini?
Kuna nini? What's wrong with you? Why are you crying?
Kuna tatizo gani? Kwa nini unalia?
Andiko linasema nini pale 20 ndugu?
The scripture says,
Tunasema natazama mimi nipo pamoja nanyi.
20. Natazama. Hapana, haiko pamoja nami.
Mimi nipo pamoja nanyi.
Yes, you are acting like God is not with you.
uko kama vile ya kwamba Bwana ana pamoja nawe.
You are crying.
Hallelujah.
Asking too many questions.
You're asking too many questions. Unauliza maswali mengi.
Even your faith is shrinking now.
Hata imani yako inashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
You see, you need to be radical when it comes to things of God.
Yes, sir.
Inabidi uwe mwenye nguvu.
What the Holy Spirit said there, my friend.
Natazama mimi nipo pamoja nanyi.
Yes, 20. Matthew 18:20. Kila mtu asome katika Biblia yake.
Yes, sir.
Please take your Bible.
When the devil brings stress to you, this scripture is going to be a reminder to you. Read again, my friend. I want you to read this in your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want you to read it in your heart. Yes, go ahead, my friend.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
20, please.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu. To the end.
Hallelujah. Hallelujah.
Are you already dying? No. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It's not the end yet.
There's
Okay, labda wewe umemuua Kristo. Kristo amekufa.
Maybe you have killed Christ. Has Christ died?
Yuko kaburini.
Hapana.
You see, where is Christ?
Kristo yuko wapi? Alifufuka.
Christ he's resurrected.
This is why he was resurrected. So he can live.
Ili aishi.
He's the Son of Man, the Son of God.
Yeye ndiye
He lives his life. Hallelujah, yes, so.
Amen.
Don't be bothered.
Usiwe na wasiwasi.
Don't have a stress.
Usiwe na stress.
Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter what kind of changamoto you have.
Haijalishi changamoto gani unayoyapitia.
Any challenge. He said here, you need to know this.
Amesema ya kwamba inabidi ujue haya.
It's like a husband talking to wife.
Ni kama bwana anaongea na mke wake.
Chérie, ujue kwamba
Know that
nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho.
I'll be with you
Bwana Yesu asifiwe.
to the end.
We have a fighter who is fighting on our behalf.
Sisi tuna Bwana anayetupigania. Tupambania.
Now you can have your little faith.
Unaweza ukawa na imani ndogo.
That is on you now.
Ni kwa wewe sasa.
But the Bible said believe in him.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba muamini.
Yote yanawezekana.
All things are able or possible.
Everything is possible. Bwana Yesu asifiwe.
Possible.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahamisha milima.
You can move mountains.
Utoe huu mlima na uupeleke fasi ingine.
You can move this mountain and take it somewhere else.
Yes, you can do it.
You can do it.
Usifikiri kwamba ni Kilimanjaro. No, no, no.
Don't think it's a
It's the situation you are in.
mountain. It's the situation that you're going through.
You see? Toa huu mlima na uulete uweke hapa.
Bring this mountain and take it away from your life.
That's the problems you have.
Hayo ni matatizo unayo.
Something you think is too big.
Things that you think is too big.
You can't do it.
Hauwezi.
Huo ndio mlima huo.
That's the mountain.
But the Lord said, ukiwa na imani utahamisha milima.
Ila Bwana anatuambia kwamba when you have faith, you are going to move mountains. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I want to thank God
Ninataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya Kristo Yesu.
for Jesus. Let's have a faith.
Tuwe na imani.
I want us to get out of this room
Tutoke katika chumba hili
believing that we can do anything in this church.
kuamini ya kwamba tunaweza tukashinda kila kitu.
We can ask God for anything
Tunaweza tukamuuliza Bwana na Bwana atatupatia.
and he will give it to us. And even if we don't get it,
Na hata kama hatupewi, tumeshapewa.
we've already get it all. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tusimame.
Let's stand up.
If you don't have a faith,
Kama una na imani,
ask the Lord to increase your faith.
mwambie Bwana akuongezee imani.
Even the disciples said, please increase our faith.
Hata mitume walisema ya kwamba tuongezee imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Kama wamitume walisema kwamba tuongezee imani,
If the apostles said that, Lord, increase our faith, kuna maana ya kwamba kulikuwa tatizo.
that means there was a problem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikwenda kuhubiri neno.
These are people that went to preach the word of God.
Please hear me out here.
Nisikilize.
Walikwenda kuhubiri injili,
They went to preach the gospel and commanded demons to come out and heal the sick.
wakatoa mapepo, wakaponyesha wagonjwa. Kuna nafasi katika maandiko inasema kwamba walikuwa watu zaidi ya 70 nafikiri.
There's people that
Eh? Lakini wengi tena wakafanya nini? Wakakimbia tena.
but many ran away.
Kukabakia 12.
And there were just 12 apostles.
Hao wengine wote walienda wapi?
Where did all of those apostles go?
Maana walikuwa hawana imani.
Because they did not have faith.
Wakakimbia Kristo tena.
They ran away from Christ.
Ndugu Daudi, unaona hiyo maandiko gisa anavyosema.
Can you see these scriptures?
70 people.
70.
They went to pray on people.
Walienda kuombea watu.
They did the miracles.
Walitenda miujiza.
And they brought the report. Na mapepo yanatukimbia. Na mapepo yanatukimbia. 70. Lakini mafundisho kidogo wote wakafanya nini?
But small teachings, they ran away.
Wakakimbia tena. Lakini Kristo akauliza,
But Christ said,
kwa nini na nyinyi hamkwenda wale ambao waliobakia?
why you didn't go also?
Lakini wale waliobakia maana walikuwa na imani, wakasema sisi twende wapi?
But those who stayed, they had faith. Where shall we go? Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni lazima Mungu aweze kukufunulia ili uweze kubakia nayo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can be speaking in tongues here.
Unaweza ukaongea kwa lugha hapa.
You can be,
Unaweza ukatingizika na nguvu za Bwana.
but if you don't believe in Jesus well,
Lakini kama haumwamini, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
tomorrow you're gonna quit him.
Hallelujah Bwana. Utamwacha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoolewa na mume, kuna watu ambao waliachana na wanaume wao.
When you are married, there are people that left their men.
Unafikiri wakati ambapo walikuwa wanaoana walikuwa wanajua kwamba this is my next ex husband? You think they were thinking about that?
Unadhani walikuwa wanawaza hivyo?
No. But changamoto zilikuja katika ndoa,
But temptations were there.
wakakimbia wanaume wao.
Challenges.
So pray for your faith.
Uombee imani yako.
Don't be like those who run away from
Usiwe kama wale waliomkimbia Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah.
After all. But he was like, I will be with you.
Alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi. Wow.
You need to pray.
Inabidi uombe.
Peter was a disciple.
Petro alikuwa mtumwa.
He saw the suffering when he was walking with Jesus.
Aliona wakati alipokuwa anatembea na Kristo.
Anatembea na Kristo. He saw the miracles.
Aliona miujiza.
He was there when 5,000 ate the bread and fish.
Alikuwa pale wakati
Alikuwa pale na maajabu yote.
he was there when Jesus did a lot of miracles.
Yet he denied Jesus.
Lakini alimwacha Kristo.
This is someone who walked with Jesus.
Huyu ni mtu ambaye alitembea na Kristo.
If you don't believe in Jesus,
Kama haumwamini Yesu Kristo,
you will be an ex-Christian tomorrow.
utakuwa a false Christian. Oh God.
Let's pray. Mwenyezi Mungu, nimeleta neno lako kwa watu wako, e Bwana. Haleluya Yesu. Ninaomba uweze kulinda imani ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Linda imani yetu, e Bwana. Linda watu wako Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uweze kutulinda, Baba uweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweze kutulinda Bwana. Linda imani yetu tusikutoke Bwana. Uweze kutulinda Yesu. Uweze kutulinda Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Baba, tusikuondoke, tusikukimbie. Uweze kutulinda, utuongezee imani Bwana. Na ninakushukuru kwa yote ambayo unaendelea kututendea. Endelea kututendea e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ninaomba Bwana uweze kulinda imani yetu. Sisi ambao tunaoishi katika ulimwengu huu wa giza, Ulimwengu huu wa maasi, Baba uweze kutupigania katika kila vita, e Bwana. Maana sisi wenyewe hatuwezi tukaweza, changamoto ziko nyingi, matatizo yako mengi, e Bwana. Kama jinsi ulivyosema katika maandiko matakatifu kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa ulimwengu. Baba, ninaomba katika vita vyetu uweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa vita, e Bwana. Katika changamoto zetu uweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa hizo changamoto, e Bwana. Katika machozi yetu uweze kulia pamoja nasi na uweze kutupanguza machozi, e Bwana. Linda moyo wa kila mmoja wetu. Linda imani ya kila mmoja wetu, e Bwana. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen. We can all be sitting. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe. You know, prayers is anything, everything.
Unajua maombi ni funguo, ni kitu kikubwa sana kwetu.
We were fasting. I think we're still in fasting like some of us do.
Tulikuwa tunafunga.
I don't want to ask who fasted today.
Sitaki niulize ni nani alifunga leo.
I believe everybody is fasting.
Hatujafunga.
Oh. Funga funga life ndugu.
Kuna salamu ambazo zimetoka.
Oh, kuna salamu ambazo zimetoka.
Ya, na ndio maana hatujafunga kwa sababu wasikie kwamba tumewajibu.
Okay, salamu.
Kuna dada yetu Kenya amesalimu kanisa lote msema.
Na sisi tunamsalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na kuna ndugu yetu Alimasi naye ametoa salamu kwa kanisa.
Tunamsalimu katika jina la Bwana.
Mwambie ndugu Alimasi tunamumisi
Tunamsalimu katika jina la Bwana.
Na Bwana wabariki.
aje kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote ambao wanaotuangalia online tunawapenda sana na Mungu atubariki na tuko pamoja kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
We're together in spirit.
Amen.
Tuko pamoja kiroho na tunawapenda sana na tuendelee kuombea.
Amen.
And we love all of those who watches us.
Hallelujah.
Let's continue praying for each other.
Na Mungu awabariki. Shalom, shalom.
Amen.
And may God bless you. Shalom. Shalom.
Imekatika eh?